Wewe unaniambia kuna midfield gani Afrika Mashariki?
Kama Aucho.
Aucho yupi? Antajie.
Kuna Mavambo.
Mavambo atashubutu kwa Aucho. Mbona alisepeta siku ile? Alitolewa nje. Alitolewa nje akabaki Aucho peke yake. Kuna mtu anaitwa Mkude. Mkude kacheza siku ile? Mkude kacheza? Hakucheza. Sasa hawa watu wana kicheche kwa sababu sisi Yanga ni timu kubwa. Sisi Yanga tunajiamini. Aje hata leo tunampiga huyu. Aje hata leo tunamfunga Simba leo aje. Aje leo Simba tunamfunga.
Bado namtaka.
Tunamtaka huyu. Huyu Debora wetu. Lazima atupe mzigo. Sisi tunachukua Debora mzigo kwake. Debora wetu huyu. Sisi hatubabaiki kwa Simba. Sisi hata tupigwe na Tabora, lakini akija Simba tunamkunguta. Debora wetu huyu. Hana ujanja kwetu. Hana ujanja Hawana jua vijana wanakata pumzi.
Lakini hawana chochote mbele.
Vijana wanakataga pumzi. Swali kata mechi na Costa. Wewe. Swali shakata mechi na Costa. Walikuwa
Sikia wewe, huyu amalize maneno.
Amalizi maneno, mnanishambulia.
Timu Simba Sports.
Wewe ni shabiki wa
Simba Sports Club ndio changilia hawa manyao na wewe bwana. Simba Sports Club.
Lakini wanasema Yanga wanasema hapo
Wanawafunga vijana kwa lipi? Kwa kuloga. Kwa kuloga. Amesema yule jamaa wa Burundi, Yanga ni timu nzuri, sio timu bora. Sio, umeelewa? Unaposema timu bora, timu bora ipo kuna viwango vya CAF na FIFA. Yanga ni timu nzuri. Ila sikiliza, sikiliza mtangazaji. Usiwe juu juu kama nyama ya buchani mzee. Sawa? Wewe sikiliza, sisi tukwambie. Yanga ni timu ya wachawi. Hiyo imethibitishwa na TFF na kamati yake. Wale ni wazee. Ili washinde Yanga alikuwa anafanya vitu tofauti na watu walikuwa wanaona. Ila safari hii baada ya malalamiko TFF wameamua kukaa macho, wameangalia. Umeona mechi mbili Yanga kafanyaje? Na sio hiyo, Yanga ataadhirika zaidi kwa sababu Yanga timu ya kawaida, timu ya kawaida sana. Ngoja nikwambie, nimemsikia huyu Utopolo anasema kwamba Aziz Ki na nini? Aziz Ki na nini sasa hivi? Aziz Ki ana nini sasa hivi? Ana nini? Nipe takwimu ya Aziz Ki. Utamfananisha na nani? Na Jean Charles Ahoua. Utafananisha na mtu kama huyo Jean Charles Ahoua? Ana assist, ana magoli, anaichezesha timu, anaiendesha timu. Utafananisha na huyo? Yule kaja hapa kufanya umalaya, kawapiga Yanga hela milioni 5.5.
Lakini msimu uliopita alikuwa MVP ana magoli 11.
Subiri, unasikia? Wakati unabadilika, wewe ulivyo jana na leo ni tofauti. Sawa eh? Kwa wewe ni msomi na upo katika hichi kitengo cha habari, lazima vitu vingine unakuwa unafahamu. Ulivyokuwa jana.
Makolo, hawa makolo, hawa makolo, hawa makolo usikubabaishe. Hawa makolo usikubabaishe.
Hiyo timu ya wachawi.
Sisi hatuna uchawi, wangekuwa mabingwa Sumbawanga wangekuwa machawi.
Timu ya wachawi, si TFF
Wenyewe wamekwenda South Africa wamechoma wamepigwa faini.
Lete huku mic mzee, lete huku mic,
Unasikia bwana? Wenyewe wamekwenda South Africa wamepigwa faini hao.
Umeona juzi?
Hawa wachawi kuliko sisi. Wasitasingizie. South Africa wamepigwa faini hao. Sasa watatuambia nini?
Kaka, tumpe takwimu na sisi. Ngoja nimpe takwimu. Umesikia? Katika misimu mitatu, katika misimu mitatu Yanga kuwa bingwa, misimu mitatu Yanga amehusishwa na ushirikina zaidi ya mara 27 katika takwimu ya TFF. Huyu hajasoma hivi vitu havijui. Sio, umenielewa kaka? Mimi nataka nikwambie Yanga walikuwa wanatoa viruku. Hata sisi Simba Sports tumefungwa goli 5, wamefanya vitu. Mfano, ngoja nikwambie, leo Chama unamuona yuko wapi? Baleke yuko wapi? Inonga mwenyewe alikuwa anakwenda Yanga. Manula mwenyewe alikuwa anakwenda Yanga. Kwa hiyo tunajua Yanga walifanya nini. Simba Sports Club kaka ndio ukombozi wa taifa hili. Mapinduzi ya soka yametokana na Simba Sports Club. Si umemuona Mwanza? Umeona mkuu wa mkoa jana alichokifanya? Na wale wanani wa ndugu zetu wa Sukuma tunawakanyaga leo vichwani kama watoto wadogo.
Wewe sikiliza nikwambie, sikwambie mpira una matokeo, mpira una matokeo katili.
Kaka, ngoja kwanza tunaongea
Mpira una matokeo katili. Mpira una matokeo katili. Asikwambie, yeye Huyu aongee kucheza.
Tunaongea Simba Sports. Unasikia ndugu?
Asikwambie.
Haya.
Huyu asikwambie kitu.
Tunaongea Simba Sports.
Asikwambie kitu chochote.
Umeniuliza swali goli ngapi, si ndio?
Ana uwezo mpira dakika 90.
Kuanzia 3 kwenda mbele.
Lolote anaweza kapigwa Simba bao 2 biashara ikaisha.
Na unaona anachokisema?
Nimekwambia.
Anaweka nini? Naomba aseme anaweka nini?
Hakuna kitu cha kuweka. Hakuna kitu cha Sawa.
Aseme anaweka nini?
Niweke nini kwa sababu gani hawa wahuni?
Unaona sasa? Wahuni nini? Wewe sema unaweka nini?
Wahuni watapewa penalti, watapewa nini? Wahuni.
Unaona tena kashabadilisha.
Mechi zao watapewa penalti. Mimi nakuelekeza.
Kashabadilisha. Unaona sasa kabadilisha.
Nakwambia ukweli.
Mechi ya Dodoma Jiji hapo alipewa penati ya bure kabisa.
Ya bure kabisa.
Yeye mwenyewe alichukia, huyu mwenyewe alichukia siku ile.
Nani alichukia?
Huyu mwenyewe alichukia.
Yaani Simba ipewe penalti mimi nichukie?
Walitengewa, si muuni huyu.
Yaani wewe Simba ipewe penalti.
Mimi nakwambia huyu.
Sasa
Lakini nakuhakikishia hakuna klabu nzuri inayowakilisha nchi kama Yanga.
Haipo.
Ipo klabu mwaka huu klabu bingwa anacheza Yanga. Simba anacheza nini?
Shirikisho.
shirikisho.
Ambao
Mbingu na ardhi. Mimi nilifika finali, atafika.
Sahihi. Sasa ngoja
Atafika na nini? Ana ubavu wa kufika.
wakina Mavamba
Wao watu kwenda wapi bwana? Watoto wanakata pumzi mapema wale.
kaka, umeniuliza swali.
Hawana wazee wale wanakata pumzi mapema.
Mtangazaji, umeniuliza swali, sawa?
Wewe acha hadithi.
Achana na huyu muni wa zamani, sawa?
Wewe muni wa zamani wapi?
Umeniuliza swali, yule anakanyagwa ngapi leo? Ni goli 3 kwenda mbele. Kama uamini, Mungu akipenda tukutane tena hapa.
wana kina George Mpole pale.
Kaka, acha George Mpole, hata angekuwa George mkali. Unaniambia habari ya George Mpole? Wewe sasa George Mpole utamfananisha nani?
Pindi upogesha aliwafunga.
Utamfananisha na nani pale Simba mzee? Wewe unasema nini? Achana na hiyo kitu. Sawa? Sisi tunataka tuwaambie hawa. Yanga robo tatu ya basi lao na waganga na wachawi ndio wanapanda lile gari.
Kwa uchawi unaamini kwenye mpira kwamba
Upo. Mimi mwenyewe ni kocha Sabasaba FC.
unaupa asilimia ngapi?
Mimi ni kocha kwa timu za Kitanzania, hususan kwa Yanga 90%.
Unaupa asilimia ngapi? Kwa Simba unaupa
Yanga, Simba hamna uchawi, Simba uchawi lakini wana tatizo. Simba wana tatizo. Kipindi kile ngoja. Kaka, hebu nithibitishie mimi nimepigwa faini na TFF. Nithibitishie wewe mtangazaji. Nimepigwa faini na TFF.
bado.
Wewe kidogo una kauyanga utopolo lakini ushakujua. Ila iko hivi, unanisikia?
Ni makolo.
Simba ina wachezaji wazuri, wachezaji bora. Sio, umenielewa vizuri? Simba ina wachezaji wazuri na wachezaji bora.
Na Yanga wanao.
Yanga hawana wachezaji, Yanga wachezaji wazee. Yanga wanajitafuta.
Wazee wanakupiga
Yanga wanajitafuta kaka, ukishakuwa, ngoja nikwambie, wachezaji wakiwa wazuri watatu, akina mfano akina Mzize, mchezaji mzuri. Mzize tunamwona hata timu ya taifa.
Tulia huko.
Mzuri.
Ibrahim Bacca, Diarra.
Mzuri. Mzuri. Sasa ngoja nikwambie, Diarra ndio kiasi kwa sababu kutokana na mazingira tunayaona, juzi katobolewa ngapi na siku ile katobolewa ngapi. Ukiwa wachezaji wazuri wachache na wazee wengi, maana yake ukichanganyikana ngoma inakuwa mbaya. Sijui umenielewa?
Lakini Madrid wanao ambao unazungumza na wafanya vizuri kwenye
Hebu nitajie wachezaji wa Madrid ambao unaona wazee. Ah, na mwingine nani? Nitajie na mwingine.
Thibaut Courtois,
Ah, wawili hao, nitajie na mwingine.
kina Rudiger,
Ah, watatu, nitajie na mwingine. Ah, ngoja, nitajie na mwingine. Alafu waliobaki nitajie wale vijana kama wewe.
Wakina Mendy.
Ah, na Mendy sasa ni wazee wale. Mendy ni mzee.
28 20 ngapi?
Mendy ni mzee katika mpira.
Kwani
Mendy sio mzee. Kaka, Yanga wanafeli kwa sababu walikuwa na matarajio tofauti. Yaani Yanga wataki kuamini kwamba soka linabadilika. Watu wanatakiwa wajitafute, watu wajipange, mambo yaende vizuri. Yanga hiyo watakuwa wajue kwa sababu waliamini walichokifanya misimu mitatu minne. Kwani Yanga tumechukua ubingwa mara tatu mfululizo? Hakuna mtu anayebisha hapa. Simba sisi sports tumechukua mara ngapi? Mara 4 mfululizo. Sio, umenielewa? Kwa sababu tulikuwa bora. Walijifunza kwetu kufanya mapinduzi na kweli wakafanikiwa. Lakini safari wameteleza kwa sababu ni wachezaji wazee. Haya, hebu nikuulize swali, yule Gamondi alikuwa anastahili kuondoka Yanga? Kama kweli wewe mtu wa soka. Kwa takwimu za Gamondi alikuwa anastahili kuondoka Yanga. Lakini kwa nini hawalazimishi wachezeshe wachezaji wanaopuliziwa madawa pamoja na masindano? Umeona Azam kule walichokifanya. Kwa hiyo iko hivyo, Yanga wana wachezaji wazee, Yanga walikuwa wafanye mapinduzi, waige Simba. Sisi tulifanya mapinduzi, baadaye tukauteleza, tukaiga watani wetu.
Lakini wazafu wanawafunga.
Si Yanga tumecheza nao Yanga. Imekuwaje? Simba salifungwa. Aliyefunga goli nani? Hebu nitajie mtangazaji wa Yanga.
Alijifunga
Sasa nani? Yanga ilitufunga au sisi tulijifunga?
ulizidiwa.
Sema Yanga alitufunga au sisi tulijifunga? Swali na kuuliza, Yanga alitufunga au sisi tulijifunga? Swali niambie. Nijibu. Wacha wewe.
Nakujibu wewe, njoo wewe, lete maiki namjibu.
Wacha bwana hayo mambo.
kwenye ngao ya jamii.
Namjibu, lete, namjibu, lete.
Sikiliza, sikiliza. Ngoja nikwambie kaka.
Namjibu, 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 aseme uongo.
Unanisikia? Subiri. Ngoja. Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie. Ngoja nimalizie.
Aseme uongo.
Anasema alijifunga.
Ngoja nimalizie.
Alijifunga vipi? Mpira umepigwa kwa nani?
Nijifunga mimi.
Kwa Chama. Chama ndo alipiga kiki.
Kwa Max Nzengeli alafu
Ukaenda wapi?
Akamalizia.
Mpira ukaenda wapi?
Ukaenda goli ukamalizia.
Uliendaje golini mpira?
Ulitoa utoi, ulitoa utoi, ulitatoa utoi. Si umetoa?
Sasa nikwambie kaka, umesikia kaka?
Sasa si umetoa? Utatoa utoi, umetoa.
Leo sawa, kilichotokea kile, umemwona ule refa leo kafungiwa hajafungiwa?
Sasa unang'ang'ania nini? Kwa mtu umezidiwa bado unang'ang'ania. Si ulizidiwa. Kafungiwa kwa upumbuzi wenu, kwa upuuzi wenu.
Ngoja, kafungiwa hajafungiwa? Kwa nini kafungiwa? Hujajua eh?
Sheria.
Sasa ni kwa sababu Yanga walitoa kitu. Yanga wametoa kitu kwa ule mwamuzi.
Akatoa kitu.
walitoa bahasha kwa
Walitoa aha.
Wametoa bahasha kwa yule mwamuzi.
Na ngao jamii tutoa bahasha.
Sikiliza basi.
Na ngao jamii tutoa bahasha.
Basi mimi nafikiri ongee mmoja mmoja.
Na ngao jamii tutoa bahasha.
Aongee. Umesikia kaka?
Tulitoa bahasha. Ngao jamii tutoa bahasha.
Aongee kwa sababu hapa tunaongea kwenye mic. Anatupulizia mate bwana.
Ndio, ngao jamii tutoa bahasha.
Kuna corona blaza, au sio?
Ndio, ngao jamii tumetoa bahasha.
Tunaongea mbalimbali basi.
Acheni uhuni nyinyi Simba.
Maliza basi kuongea.
Mmepigwa mara 4.
Maliza kuongea.
Lazima nyinyi mara 4 mmepigwa.
Umemaliza?
Hamna ujanja wa kuwazidi Yanga. Leo Njooni tunawapiga. Njooni hata leo tunawapiga.
Mwacha malize kwanza. Sasa kuja kuniwekea mdomo hapa mzee.
Njooni leo tunawapiga.
Mate anakuja mdomoni vipi?
Njooni leo tunawapiga Simba.
Umemaliza?
Njooni.
Umemaliza?
Meme. Utakuwa nini?
Umemaliza?
Mwanaume Yanga.
Unasikia blaza? Mimi narudia maneno yangu, nasema hivi.
Nike Yanga. Acheni.
Yanga
Yanga anatumia uchawi.
Oya, hamisha maiki kwa watu.
wamemponza mwamuzi mdogo kama wewe. Sawa, yule mwamuzi mdogo kama katoka hadharani kakiri kwamba nimefanya makosa. Kweli nakiri nilifanya makosa kwa sababu tu ya kutokujua au
Hakuna Yanga katumia uchawi, nyie mtumia uchawi.
Hayo ni mahojiano, hayataki hasira.
na mambo mengine, kwa sababu mechi mvua ilinyesha. Kwa hiyo mimi wanisamehe, sio umeelewa?
Haya ni mahojiano.
Lakini ukweli wa mambo, Yanga walitoa bahasha.
Basha
Mabasha kwa nani?
Yanga wametoa bahasha kwa yule mtoto
Una ushahidi?
wewe una uhakika gani?
na uhakika.
Una ushahidi?
Kivipi?
Na uhakika.
Una ushahidi?
Na uhakika. Nitafute nje ya dimba nikwambie au nikuoneshe uhakika wangu.
Sio sasa hivi hapa.
Sasa hivi nitawekaje sasa kama na vithibitisho hapa na vitoaje?
Vithibitisho utoe wapi?
Na vitoaje hapa kama na vithibitisho?
Hamna bahasha. Hamna bahasha.
Tuna uhakika huo, wamemharibia kijana maisha. Yule kijana alikuwa anakwenda mbele mzee.
Maisha gani bwana?
Leo hii anakaa nyumbani, simuona? Na mtu mwenye uelewa ametoka hadharani ameomba radhi.
Hamna kitu wewe.
Mnisamee Simba, nimekosea, nitajifunza kutokana na makosa.
Kwa isingekuwa Basha
Huyu anayepiga kelele ni njaa.
Hakuna kitu wewe.
mngeshinda ile game. Isingekuwa Basha mngeshinda ile.
Wewe ulionaje? Wewe uliona Kibu Denis alikuwa anafanywaje pale? Wewe ulionaje?
Alikuwa anajitupa kwenye penalty box.
Yaani Watanzania wote wanaofuatilia dabi wote wamekiri yule jamaa akakosea.
Kwenye penalty box.
Yeye mwenyewe kakiri. Wewe unaonaje?
Kakili wapi?
Wewe unakataa hilo?
Mechi ya Dodoma Jiji.
Wewe vipi? Huyu anaongea njaa na ushabiki.
Mechi ya Dodoma Jiji. Mechi ya Dodoma Jiji, mbona kimbia? Mechi ya Dodoma Jiji, mbona kimbia?
Kaka, mwaka jana Yanga mechi na Geita Gold imepigwa, mpira ulikuwa nje.
Mechi ya Dodoma Jiji.
Sawa, ikaenda katengwa penalti, Yanga akashinda moja. Wewe mwenda wazimu.
Ya kwako Morogoro, ya kwako Morogoro.
Fanya nini? Morogoro ilifanya nini?
Na Mtibwa.
Mtibwa sasa alinifunga mimi. Mtibwa alinifunga, Prison alinifunga.
Yanga akakuachia akakufunga.
Akanifunga vipi? Alinifunga vipi Yanga?
Alikuachia. Alikuachia.
Kaka, wewe tufikishie salamu hivi. Yaani hata kesho tukutanishe na hawa wazee, alafu uone kazi.
Tunawapiga jie.
Wanajitafuta.
Ni mnawapiga.
Mzee wa Tabora.
Ni mnawapiga. Tabora wako wapi?
Mzee wa Tabora.
Ni tunawapiga jie.
Mzee wa Tabora.
Si tunawapiga jie.
Mzee wa Tabora.
Si tunawapiga jie.
Mzee wa Tabora. Mzee wa Tabora.
Si mara nne, mara nne tumewapiga.
Sikiliza kaka.
Mara nne tumewapiga.
Kaka.
Sasa utasemaje Tabora?
Simba Sports kwanza Yanga ukitaka kujua keshazoea. Kafanywa mara mbili mfululizo.
Si tumekubali watoto wadogo wametufanya.
Umeelewa eh? Yanga uwanja ulikuwa tatizo eh?
Wanasema uwanja ilikuwa tatizo.
Wazee. Sema wazee ndio ilikuwa tatizo, uwanja ulikuwa tatizo vipi?
Tatizo sasa sio uwanja ulikuwa tatizo.
Uwanja gani ulikuwa tatizo? Yanga kafungiwa wapi?
Azam Complex.
Kwanza ulikuwa matatizo. Sasa utaki. Utaki.
Bomba za sindano zile sasa kwa bomba zinafika mwisho.
Utaki. Utaki. Wewe utaki. Utaki.
Bomba za sindano zinafika.
Hakuna kitu.